Katika kiwanda cha uzalishaji wa unga wa ngano wa Azam kilichopo katika eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii baadhi ya wazalishaji wadogo wanaotumia bidhaa ya Azam wamefika hapa kwa ajili ya kujifunza mambo kadhaa yanayohusiana na uzalishaji, lakini pia mchakato mzima wa kupatikana kwa unga huo.
Kikawaida sisi ni lazima tupate feedback kutoka kwa wateja, yule ambaye anachukua au anasupport biashara yetu. Kwa lengo tunakutana nao, tunataka tujue wanaendeleaje na biashara, wapi sisi tunaweza tukawasaidia, wanakwama wapi katika biashara. Biashara zina changamoto nyingi. Teknolojia ambayo tumeinvest sisi kama Bakhresa ni teknolojia ya hali ya juu sana. Kwa hiyo leo wamekuja, wamejiridhisha, wamejionea kwamba hii kweli ni teknolojia ya ukweli. Tukisema African number one choice tunamaanisha, na leo wamethibitisha.
Wazalishaji wadogo takriban 20 ndio waliofika hapa kwa ajili ya kufanya ziara ya kuzunguka katika maeneo kadhaa na kujionea namna uzalishaji huo unavyofanyika, ambao pia wametoa maoni yao.
Uzalishaji wa ngano na vitu vingine nilivyoviona siku ya leo, brown flour na vitu vingine. Kwa kweli tumekutana na vitu vingi. Kwa kweli kusema haki, nimekutana na mashine za kisasa.
Yaani kwamba hakuna mahali ambapo unga unaguswa wala ngano inaguswa. Kwa hiyo hygiene iko vizuri. Kwa hiyo ni challenge kwetu na tunampongeza yeye mwenyewe Bakhresa.
Kiwango cha uzalishaji wa unga wa ngano kwa sasa ni tani 2750 kwa siku, huku matarajio ya hivi karibuni ni ongezeko la uzalishaji wa tani 750. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.